Kwa jina naitwa Niraj Kakad. Naona asubuhi alikuja mzee wetu, mzee Suresh. Alikuja ameona kwamba kila kitu imevuruga. Kwa hiyo yeye naona kwenda mbele ameona hapana, aende kwa chairman yetu Mr. Indocha. Baadaye Indocha amepata hizo taarifa, ametuita wote, tumekutana hapa kumwona, tumeona, tumezunguka nyuma, tumemkuta marehemu na tumeona kwamba imevuruga yote ndani. Ndio hapa tumeanza process ya kwenda polisi na kuita polisi watusaidie.
Hili tukio limetusikitisha sana. Tulipopata hii taarifa hii asubuhi ya leo, tukaona ni vema tufike mahali hapa na kuja kuangalia nini kimetokea na uharibifu mkubwa uliofanyika hapa. Kwa kweli tumeguswa sana na hili tukio lililotokea. Ni tukio la kuaibisha, ni tukio la aibu, ni tukio ambalo kwa kweli halina staha. Halina staha katika imani, lakini vile vile halina staha kwa mtu yoyote mwenye imani yake, kwa sababu limegusa imani. Mimi ni waahidi tu, kwanza na tunatoa pole. Serikali inatoa pole sana kwenu. Serikali imesikitishwa sana na tukio hili baya lililofanyika hapa katika msikiti huu. Tunatoa pole nyingi sana. Lakini tunawaahidi serikali tutawatafuta hawa wahalifu waliofanya tukio hili ovu. Hii ni tukio ovu, tukio baya, tukio ambalo halina afya kwa jamii. Tutawatafuta, tutawasaka popote pale walipo na tutawachukulia hatua stahiki. Na vile vile tunatoa pole kwanza kwa ndugu wa marehemu ambaye ameuawa kikatili katika eneo hili, ambaye alikuwa katika shughuli zake za ulinzi. Amekuwa akifanya shughuli zake za ulinzi hapa kipindi kirefu, takriban miaka 10 anafanya kazi zake hapa kwa uaminifu mkubwa, lakini wameweza kumuua kikatili. Na vile vile tunatoa pole sana kwa uongozi wa msikiti, kwanza kwa kuibiwa na kuharibiwa mali ambazo ninyi mnazithamini.
Tumesikitishwa sana na tukio hili. Baada ya kupata taarifa hii, tulikuwa kwenye ziara ya kimkoa ambayo tunazunguka mkoa mzima na tumekuwa hapa tangia majuzi. Usiku wa leo tulipopata hili taarifa, tukasema ni vizuri tuje tuone na tuotoe pole zetu chama na serikali. Poleni sana ndugu wa marehemu, viongozi wa msikiti, lakini pamoja na waumini wenu kwa kupotelewa vitu vingi, lakini baya zaidi kwa kupoteza mwenzetu aliyetangulia mbele za haki. Poleni sana na Mungu amrehemu sana.
Amin.
Mimi niseme tu tumeguswa sana Chama cha Mapinduzi. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imesema ya mkoa wa Shinyanga, na hili tu mimi niongezee kidogo sana kwamba wananchi ni vizuri tukawa na uzalendo, kwa sababu matukio haya sio mazuri, na hususani mkoa mzima tukizungumzia ikiwemo Kahama. Tukio la kwenda kufanya ujambazi na kuua ni tukio ambalo kwa dhati hata Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo ni waase wananchi waache tabia hiyo, na serikali kama walivyosema watachukua mkondo wao, na hawa naamini watapatikana kwa nguvu ya Mungu na kwa ushirikiano. Niwaombe waumini na viongozi wa msikiti mtoe ushirikiano kwa serikali, maana haya mambo yanawezekana yamefanywa na raia hawa watoto wetu hapa, kwa sababu sio rahisi mtu kutoka mbali akaja kufanya tukio. Kwa hiyo mtoe ushirikiano, ikiwemo hata kwenye kanisa, kwamba pengine nimeambiwa jana mlikuwa na pati yenu ambayo mlikuwa na maadhimisho yenu. Sasa ni vizuri mtoe ushirikiano kwa serikali, kwa vyombo, ili kuhakikisha tunawapata hawa waliofanya kitendo hicho.